Ana chata ya Feisal.
Namba yake mgongoni amejichora Feitoto. Feisal. Bwana vipi?
Oa kama kawa.
Kwa nini kwanza umemchora Feisal?
Oa, Feisal sio shida kumchora. Nimehangaika Tanzania nzima, nimetoka mpaka kwenda Uingereza. Jezi ya Feisal ishaisha.
Aha, kwamba hujaipata mimi jichore mwilini.
Sijaipata, nikaamua bora nijichore kwenye mwili wangu. Kwa sababu kila nikihangaika jezi sioni.
Jezi gani? Jezi za Feisal za Azam, jezi ya Feisal.
Azam mama, sijaiona.
Haujaiona. Si hizo anazovaa kina Prince Dube.
Wao wavaa kama wachezaji, ila mimi kama shabiki wa Feisal sijaiona, ndio maana nimehangaika, nimeona bora nijichore. Nimejiamua nijichore mama.
Nambari 6 mgongoni.
Na Fei pia nimeamua nimchore kwa sababu jezi sizioni.
Ulitamani pengine leo acheze japo ni ngumu kwake.
Haiwezekani leo kucheza.
Leo mnamkaribisha.
Leo tunamkaribisha. Ila tu kuna kitu kimoja. Mama Sopu. Mama Sopu. Yaani mwache nimtaje Sopu mara tatu. Kwa sababu Sopu ana matamu ya Kiislamu anayolifanya lazima watu wa Azam wapate kutabasamu. Sopu ana gama zito. Leo lazima ite Yanga ujauzito na kumtia ujauzito Diarra. Yule alo shabiki aliondoka nimemsikiliza kaongea sana, ila mimi namjibu. Yaani sisi hatuingii kitoto, sisi tuingia timu kikubwa kama timu kubwa. Kwa sababu bila sisi wao wangekuwa sikika bado wasikia kwenye redio. Bila ya Azam wao wangekuwa sikika nini kwenye redio. Ili tuwaonyeshe kwamba sisi kamera za kwetu na media za Azam zetu leo tunapiga tatu bila.
Tatu kavu wenyewe wanasema anafunga mbili tu.
Sisi tuwapa tatu. Tatu bila. Kama hakujatokea kitu. Kama hakujatokea kitu. Na leo anakupa tatu. Mbili anafunga Sopu. Mama msharo Otomani. Wajua msharo Otomani? Msharo Otomani wajua? Mama Dube. Dube baba, Dube.
Prince Dube aliyemfukuzisha mtani wake na Young Africa leo ana uhakika wa kumfukuzisha tena Mwananchi.
Oa, sio kama atamfukuzisha, ashamfukuzisha ila mida tuna dakika bado.
Kumbe tayari.
Tayari kitambo.
Kimenuka huko.
Oa, sio kimenuka, kuna watu hawajenyea huko mjomba hujui. Kuna taarifa hizo? Azam baba tamu wa Kiislamu, lazima ukipenda Azam upate kutabasamu.
Hivi hii historia ambayo wanasema wanahitaji kuiandika kwa ukubwa zaidi ya kuchukua makombe yote msimu huu pamoja na medali ambazo tayari wamekwisha zivaa za kombe la klabu bingwa barani Afrika la shirikisho. Kwa upande wenu hawatii hofu yoyote kwamba
Ngoja kwanza nikujibu medali, hata mwanariadha avaa medali. Hata mwanariadha kuna hapa Tanga pia kuna anachinga, kuna watu wajita chinga dunia pia wanauza medali. Mwanariadha pia anavaa medali. Kwa kuvaa medali sio shida. Mimi ningemuona kweli kidume Yanga kama wao kweli vidume, wana kocha bora na timu bora, wangekuja na ubingwa hapa Tanga shirikisho, sio medali.
Wanasema zile za kafu
Medali hata zingekuwa za CCM sio shida. Mbali kafu hata zingekuwa za CCM.
Shida nini hasa?
Medali visoda tu.
kumbe zile haziwatishi.
Mimi hazintii shida medali, kwa sababu medali sio za timu, medali za mchezaji mmoja mmoja. Lakini ubingwa
Wamesema Azam Mwarabu
lile kombe wangeweka historia pamoja na Tanzania nzima na Afrika nzima. Lakini medali hazina maana kwamba ataweka historia.
wameweza kumtingisha Mwarabu, Azamu ni nani tushindwe kumshindikiza? Yaani maneno ambayo
Oa, nisikilize, kumtingisha Mwarabu sio shida.
Jamani, huyu anaitwa Mchenje Albani, si unanielewa?
Kumtingisha Mwarabu sio shida. Nilijua tu
Huyu anaitwa Mtenje.
Gadi anasema
Nisikilizeni hapa, kuna timu za mchongo.
walisema kabisa watakuja. Hapa maana ngoja usubiri, subiri.
Huyu ni shabiki wa mchongo katika mashabiki wa michongo duniani,
Ngoja kwanza,
shabiki wa Azamu
Nitaka nimuulize maswali.
na narudia tena,
ngoja kwanza.
Wanasema mashabiki wananunuliwa.
wewe unasema Azam, huyu sio Azam, huyu ni Dunduka ambaye hapa Tanga yuko Kosti.
Ngoja kwanza. Mimi Azam. Usiniite dunduka. Wanikosea kwanza, subiri.
Yani huyu hana tofauti na kuna rais fulani wa mpira hivyo wa mchongo naye yuko hapa, rais wa mpira wa chama cha soka yuko hapa
Wanikosea ujue. Ujue nikosea. Wanikosea.
Soka cha nchi gani?
cha Tanzania. Amewahi kupita rais mmoja wa mchongo ambaye anasema yeye ni Kosti kama huyu, lakini Dunduka.
Mtajie jina, mtajie jina, mtajie jina. Mtajie jina.
Yani mpaka rais wa nchi Mama Samia mwenyewe akasemaje? Jamani, nilimuuliza hapa naibu waziri wa michezo, hivi yule ni Dunduka au ni, akasema Kosi, lakini mama mwenyewe akasemaje?
Kumbe Mama Samia mwamsikiliza na mama mkamwacha Fei. Mama Samia mwamsikiliza na mama mkamwacha Fei. Ngoja, kumbe mama mwamsikiliza.
Yule sio Kosi, yule ni Dunduka. Na huyu nawaambia mimi sasa, huyu mimi namjua, huyu anavaaga hapa hapa, anajichora hivi hivi, hapo kunyuma anaandikaga Mtenje Albani.
Oh, ngoja, subiri. Kumbe mama mwamsikiliza na mama mkamwacha Fei.
Huyu uongo kweli?
Kwani shida?
Huyu
anajulikana
Oh, mjomba.
wa makorora
na
Ngoja,
hapa,
Kwa hiyo kumbe washabiki wa mchongo.
subiri. Soma korora. Mimi Azamu.
Gadi. Leo tumeona mashabiki wengi wa Azam, kwa hiyo wale wote wa mchongo.
nakwambia mimi Azam washabiki wao.
Saizi wana miaka 5, 4, sio 3, yani kwenye kuzaliwa.
Mjomba, mjomba, kumbuka
Wadogo.
Timu huyu ana miaka mingapi? Wewe una miaka mingapi?
wewe umeingia Yanga kipindi cha Mayele.
Wewe una miaka mingapi?
Wapi?
Wewe umri wako sasa.
Sasa miaka 10 damdamu daima.
Wewe uko 10 damdam daima.
Miaka 10 daima.
Hasa Azamu ya 2007 iliyozaliwa bingwa mara moja na huyu bingwa mara 29 uliye naye hapa.
Oa mjomba, wewe bingwa, sikiliza mjomba, huo bingwa wako ni ubingwa
Wewe unashabikiaje bingwa mara moja wacha kushabikia mabingwa mara 29? Huyu wa mchongo.
Leo anarudisha heshima ambayo alikosa kwa
wako, mimi sio mchongo.
Nani?
Mimi sio mchongo
miaka mingi.
Heshima ya nini?
na kupiga tatu. Tatu.
Nimempiga huyu kwenye ligi.
Tatu.
Sawa, kala chuma tatu.
Oa ligi na finali vitu viwili tofauti.
Nakwambia kwenye chuma tatu anakula huyu.
Oa ligi na finali vitu viwili tofauti.
Feisal hakuwepo. Na alikuwa ameanza kumtekenya Feisal hivyo hivyo. Na leo Feisal hayupo, yuko upande wao. Si ndio anasema yeye yuko kwa Feisal. Huyu ni ya Feisal. Wanafanana tabia. Yaani hao wananunulika.
Sio
Feisal ana tabia gani?
Msikia Mwalimu Nyerere anasema wanasiasa malaya malaya hivi.
kununulika. Ngoja nikwambie. Ngoja, kama kununulika. Subiri.
Wanasiasa wananunulika.
Kama malaya malaya, kama malaya malaya, Mwamnyeto pia malaya, tumemtoa Tanga, tumempeleka
Huyu na Feisal wananunulika. Yaani huyu hao ndo wanasiasa.
Ana tabia gani huyo?
Jangwani.
Feisal ana tabia gani?
Ana tabia za kimalaya malaya hivi.
Ndio leo hii. Je, rais wenu mwenyewe ana tabia za kimalaya malaya.
Mwalimu Nyerere alisema mwanasiasa ananunulika kirahisi.
Rais wenu pia ana tabia za kimalaya malaya.
Sasa hivi hatusemi kwamba
Rais wenu pia ana tabia za kimalaya malaya.
huyu anamzungumzia engineer si au
Huyo huyo pia ana tabia za kimalaya malaya.
huyu anamjua engineer huyu?
Sio engineer.
Unabishana na mtu, Ikulu inakutambua, Afrika inakutambua, unabishana naye wa nini?
Sio engineer. Waambie Fei. Ikulu, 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 Ikulu.
Wewe una medali wewe medali ya kapu umeona?
Anasema medali zenu za mchongo.
Katoka Mwamnyeto. Ikulu aseme.